Sawa kabisa, wanaingilia Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeingia mkataba wa mwaka mmoja na benki ya KCB kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu soka Tanzania Bara, mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 420. Masud Lihenye alikuwa shuhuda wa tukio hilo.
Huu ni msimu wa pili kwa taasisi hiyo ya kifedha kudhamini ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo msimu uliopita walidhamini pia ligi hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya kutiliana saini mkataba huo, Rais wa TFF Wallace Karia amesema udhamini huo utakuwa nafuu kwa klabu za ligi kuu hapa nchini.
Huyu atatuelekeza njia hasa na vilabu vyetu, angalau tunajua na programu zilizoko kwamba pia tuje tuwashirikishe vilabu viweze kusimama katika utaratibu wa kiuchumi, visiogope benki, kwa sababu benki ni sehemu ambayo kuna hela zimewekwa kule, zinahitaji zipate watu wa kuzitumia, kuzifanyia kazi, ziweze kuzalisha, lakini zilete tija kwenye maendeleo ya sehemu yoyote. Kwa hiyo wadau wetu KCB tunawakaribisha tena, na niseme kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi kama tulivyoshirikiana msimu uliopita. Changamoto ambazo tulikutana nazo zitatuelekeza kwenda kuwa na mkataba wa ufanisi zaidi katika msimu huu unaokuja na misimu mingine.
Kwa upande wa Cosmas Kimario ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa KCB, anaeleza namna mkataba huo utakavyokuwa na umuhimu kwa ukuaji wa mpira wa miguu hapa nchini.
Sisi tuko na nia madhubuti kabisa ya kushirikiana na TFF na taifa kwa ujumla katika kuhakikisha kama nilivyosema tunaendeleza sekta ya michezo. Tunajua michezo ni afya na michezo ndiyo ambayo inasaidia katika kufanya mengi ambayo watu wanafanya tu bila kuyaelewa. Unapokuwa unaungana kwenye michezo, tumeona mashindano mengi, tunaona timu zetu kama sasa hivi Rais alikuwa ananiambia timu yetu ya kina dada imeshinda huko, na sisi tunawapongeza sana, lakini vile vile tutajaribu kuangalia na maeneo mengine. Kuna mazungumzo tulizungumza hapa kuhusu ligi kuu ya ligi daraja la kwanza ambayo tumesema pia tutaanza kuangalia kama tutaweza kuisupport. Kwa hiyo sisi kama KCB tuko na nia ya kuendelea na hilo, na tunaomba tu tuendelee na huo ushirikiano kama tulivyokwisha kufanya hapo nyuma.
Undugu wetu huu utaendelea zaidi na zaidi katika kuweza kuboresha maisha ya Watanzania, kukuza vipaji ya vijana wetu wa Kitanzania na kuweza kuwapatia ajira, kwani tunatambua michezo ni afya, lakini michezo pia ni ajira.
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens kimewasili jijini Dar es Salaam leo mchana kutoka nchini Rwanda ambako kimetoa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Timothy Chelula.
Mabingwa wa soka la wanawake kwa ukanda Afrika Mashariki na Kati, timu ya taifa ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens wamewasili jijini Dar es Salaam na moja kwa moja wakaenda kupata chakula cha mchana na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia katika hafla fupi iliyofanyika katika hoteli ya Peacock. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Karia aliwapongeza wachezaji wa Kilimanjaro Queens kwa kuweza kutetea taji hilo la Afrika Mashariki na Kati na kuwataka kupambana zaidi ili kuweza kufuzu kushiriki fainali za Afrika.
Leo tutakutana hapa kwa ajili ya kupata chakula na kuruhusu kwenda mkajiunge na familia zenu. Kitu kikubwa tu tunawarai kwamba ushindi huu tumeupata ni mara ya pili mfululizo. Bado tunataka ili kombe mwaka kesho tulichukue kabisa, ili lije kabisa Tanzania, watafute jingine. Lakini tunajipanga pia jinsi gani ya kuweza kujipanga kwa ajili ya mashindano ya Afrika yanayokuja. Hatujapata kwamba tutashindana na nani, ratiba kwamba ni lini, lakini sisi tuko tayari muda wowote ambao tutaambiwa tutafanya.
Kutokana na mafanikio hayo ya Kilimanjaro Queens, mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake Tanzania TWFA Amina Karuma amemwomba Rais Karia kuweza kuweka mkazo katika soka la wanawake kwa kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa makocha wa soka la wanawake.
Tunaomba utusaidie timu ya taifa ya wanawake. Kwetu sisi tunaona ndio timu ambayo inaweza ikafika mbali kwa wakati huu. Lakini pia lingine ni utusaidie mafunzo kwa viongozi pia wa hizi timu za wanawake na viongozi ambao wanashiriki kwenye mpira wa wanawake. Tunaomba hilo.
Kilimanjaro Queens imetetea ubingwa wake wa Afrika Mashariki na Kati baada ya kumaliza michuano hiyo ikiwa na point 7 mbele ya wenyeji Uganda, Rwanda, Ethiopia na Kenya.
Kabla ya kuwasili jijini Dar es Salaam mchana wa leo, kikosi cha Kilimanjaro Queens kikitokea nchini Rwanda kilipotoa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati jana kililala Kibaha mkoani Pwani. Mwenzetu Mariam Songoro kutoka Pwani na taarifa zaidi.
Ilikuwa ni vifijo na nderemo kwenye eneo la Kwamfipa mara tu baada ya mabingwa wa CECAFA timu ya taifa wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens kuwasili kwenye majira ya saa 3 usiku katika hoteli ya 77 eneo lililoandaliwa kwa ajili ya mapokezi ya timu kuweza kupumzika. Mara baada ya mapokezi hayo nilifanya mahojiano na kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao. Nilitaka kufahamu hali ya kimchezo jinsi ilivyokuwa, anaelezea zaidi.
Mashindano yalikuwa ni magumu, hayakuwa rahisi kwa sababu yalishirikisha nchi tano zote ambazo zina ubora. Unaweza ukaangalia ubora wa Rwanda kwenye mashindano haya, nchi kama Uganda, Ethiopia ambayo imepiga hatua kubwa kwenye soka wanawake, Kenya pamoja na sisi Tanzania.
Asha Rashidi ni nahodha wa timu hiyo, alikuwa na haya ya kusema.
Niwashukuru makocha wote pamoja na chama chetu cha soka cha TFF, kwani bila wao sisi tusingekuwa hapa. Ligi kuu ya wanawake ndio imeweza kufanya matunda haya tunayoona saizi, kwa sababu bila ya hayo tusingeweza. Mpira haimaanishi kwamba ni soka la wanaume tu, ni kwa wanawake pia, lakini watakapoweza kutuwezesha sisi na kutupa sapoti, tunaweza kufanya zaidi ya haya, tunaweza kufika pia kombe la dunia. Kwa hiyo nilikuwa naomba wafadhili wajitokeze waweze kuthamini soka la wanawake, kwani tukiwezeshwa nasi pia tunaweza.
Timu ya taifa ya wanawake Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imefanikiwa kutetea ubingwa wake kwa michuano ya nchi wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati CECAFA baada ya kutoa ubingwa huo nchini Rwanda kwa mara ya pili mfululizo. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Baada ya kufungwa magoli 3-2 na Gor Mahia usiku wa jana katika mchezo wa kundi D wa kombe la shirikisho Afrika, nafasi ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali haipo tena baada ya Rayon Sports kutoka sare ya bao 1-1 na USM Alger. Ramadhan Goda ana taarifa zaidi.
Sare ya bao 1-1 waliotoka USM Alger na Rayon Sports ya Rwanda katika mchezo wao wa Jumapili usiku imezima matumaini ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kutokana na sare hiyo, kundi D sasa linaongozwa na Gor Mahia yenye pointi 8 ikifuatiwa na USM Alger yenye pointi 8 pia, huku Rayon Sports ikiwa katika nafasi ya tatu na pointi 3. Timu zote mpaka sasa zimecheza mechi 4 na zimebakiwa na michezo miwili tu, ambapo Yanga baada ya kufungwa 3-2 na Gor Mahia Jumapili kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam imejikuta mkiani mwa kundi D ikiwa na pointi 1 tu iliyopata baada ya kutoka suluhu na Rayon Sports Mei 16 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Hata kama Yanga itashinda mechi zake zilizobaki dhidi ya USM Alger Agosti 19 mwaka huu jijini Dar es Salaam na ule wa Agosti 29 mwaka huu dhidi ya Rayon Sports huko nchini Rwanda, haitakuwa na nafasi ya kufikisha pointi 8 ambazo tayari zimefikiwa na Gor Mahia na USM Alger. Yanga ina uwezo wa kufikisha pointi 7 tu, hivyo tayari imeshapoteza nafasi ya kusonga mbele katika michuano hiyo inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Mwakani Yanga haitashiriki michuano ya CAF kwani msimu uliopita ilimaliza ligi kuu Tanzania bara ikiwa nafasi ya tatu, Simba ikawa bingwa ikifuatiwa na Azam FC, hivyo Simba ndio timu itakayoshiriki michuano ya klabu bingwa Afrika mwakani. Na katika kombe la shirikisho Afrika, Mtibwa Sugar ndiyo inayoshiriki michuano hiyo mwakani baada ya kupata tiketi kwa kutoa ubingwa wa kombe la FA kwa kuifunga Singida United mabao 3-2. Yanga sasa itabidi ipambane msimu huu ili iweze kupata nafasi ya kucheza mechi za CAF mwaka 2020, iwe kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu bara msimu wa 2018-19 au kutoa ubingwa wa kombe la FA mwakani.
Uongozi wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF limetoa tathmini ya miezi 6 tangu waingie madarakani Desemba 30 mwaka jana. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, Rais wa TBF Phares Magesa ametoa tathmini nzima ya mafanikio waliyopata ndani ya uongozi wake.
Tumefanya mambo mengi tangu tuingie madarakani mwaka jana Disemba 30. Tumeweza kuandaa mashindano ya Zone 5 Club ya timu za taifa za vijana chini ya miaka 18 ambayo yalifanyika kwa mafanikio mazuri. Timu zetu za Tanzania japo hazikushika namba 1 au 2, lakini zilikuwa namba 3, lakini kwenye upande wa 3 on 3 ile under 18 ilikuwa namba 2 na imepata nafasi ya kwenda katika mashindano ya Afrika ambayo yatafanyika Togo mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini juzi hapa tumepeleka vijana wetu Madagascar, wamekwenda katika mashindano ya kutafuta nafasi za kushiriki katika mashindano ya Afrika ya 3 on 3 ambayo yatafanyika baadaye Mali mwaka huu. Bahati mbaya hawakufanya vizuri, lakini wamejitahidi kwa sababu tumewapeleka ni mara ya kwanza kama unafahamu, na vijana wetu kama ulivyoona wameondoka, wengi ni vijana wale, wengi miaka 17 18.
Katika hatua nyingine, Magesa ameweka wazi mipango ya TBF kwa miezi 6 ijayo watakapokuwa wanakamilisha mwaka mmoja wa uongozi wao.
Tutakuwa na matukio ya kitaifa, tutakuwa na ligi ya taifa. Kwa sasa hivi kwanza kuna ligi za mikoa zinaendelea. Ambapo tukimaliza ligi za mikoa tutakwenda ligi za kanda sasa. Mwaka huu katika historia ya mchezo wa kikapu Tanzania, ligi za kikapu zimechezwa kila mkoa. Na kama unafahamu hata Dar es Salaam inaendelea mpaka leo. Na haya ni maelekezo mahususi tulitoa kwamba tunataka kuona ligi ndefu zinachezwa, na hili tunashukuru mikoa wametekeleza vizuri na linakwenda vizuri. Ipo mikoa michache bado, lakini nao tumeisisitiza na muda si mrefu itacheza ligi zao. Wakimaliza hapo wanakwenda ligi za kanda, wakimaliza hapo tunacheza ligi ya taifa. Tukitoka ligi ya taifa tunaingia kwenye hiyo Club Championship ya Zone 5. Tukimaliza Club Championship Zone 5 tunakwenda kwenye Taifa Cup ambayo mwaka huu inafanyika Simiyu. Kama nilivyosema, namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka wa Simiyu, amehamasisha na kuna jitihada zinaendelea kule za ujenzi wa kiwanja, lakini pia kuhakikisha kwamba timu anazipokea za kutoka nchi nzima zitakuja pale.
Baada ya kutoka hapo kwenye kikapu, tuelekee kwenye mapumziko alafu tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi yake nchini Uturuki ambako kinaweka kambi ya siku chache kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu na michuano mingine. Kikosi cha Simba hivi karibuni kilienda Uturuki kuweka kambi ya wiki chache kikiwa na wachezaji wake wapya na wale wa zamani, kikiwa na lengo la kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Picha za mazoezi ya kikosi hicho cha Simba kikiwa chini ya kocha wake mpya Patrick na msaidizi wake Masud Juma zinaonyesha baadhi ya wachezaji wakijifua kikamilifu katika kambi ya timu hiyo. Simba inatarajiwa kurejea Tanzania siku chache kabla ya Agosti 8 mwaka huu ili kuwahi kushiriki tamasha la siku ya Simba ambalo hufanyika kila Agosti 8 ya mwaka. Msimu uliopita Simba ilitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na mwakani itashiriki ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la FA pia kombe la Mapinduzi sambamba na kutetea ubingwa wake wa ligi kuu. Klabu ya Coastal Union ya Tanga imetakiwa kuhakikisha inaweka nguvu katika umoja, mshikamano na kuwa na uongozi makini ili iweze kufika mbali katika ushiriki wake wa ligi kuu bara msimu ujao. Taarifa ya Joseph Mtatiro inasomwa na Masud Lihenye.
Mkuu wa wilaya ya Tanga mjini Tobias Mwilapwa amesema miongoni mwa vitu ambavyo Coastal Union inatakiwa kuvishika wakati huu ni umoja, mshikamano na kuwa na viongozi makini. Hiyo ni kauli ya kwanza kutoka kwa mkuu huyo wa wilaya tangu Coastal Union ipande daraja msimu huu wa mwaka 2018-19.
Ninachoweza kusema ni kwamba vitu hivi ambavyo vimejaribiwa na kuthibitika kwamba vinaleta manufaa vienziwe na kudumishwa ili tupate maendeleo zaidi. Uongozi makini pamoja na umoja ndani ya uongozi pamoja na umoja ndani ya timu zetu, na zifanye kwa juhudi na maarifa.
Zikiwa zimebaki siku chache, meneja wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Hilali Saidi Amesisitiza kuwa uongozi wa timu upo vizuri ukiwa na uzoefu wa ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau kikosi cha msimu huu ni kikosi chenye wachezaji wengi wazoefu.
Kwa mfano kama tuliopanda nao kuna mafundi. Mafundi yani nikimaanisha watu wanaojua mpira watakiwa ufanywe nini. Hatukubahatisha kwenye usajili wetu, tulikaa chini tukafikiria sana. Kuna mtu aweza kafikiria, mbona hakuchukua Coast klabu kubwa ina watu wengi matajiri, mbona hakuchukua majina ya wachezaji wa nje? Tumegundua kitu kimoja sisi baada ya kufanya tathmini, mchezaji wa nje ambaye aliwapa competition kubwa wa Tanzania ni Okwi peke yake. Badala ya Okwi waliobaki wote ni Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wa Kitanzania wanaweza wakiwezeshwa.
Naye Alhaji Salim Bawaziri ambaye ni kiongozi mwandamizi wa Coastal Union amezihasa timu sita zilizopanda daraja kuwa makini kutoshuka daraja msimu ujao kutokana na upya walionao.
Mimi nasema katika ligi ngumu ni hii ya mwaka huu. Ngumu kwa sababu mimi nataka niwe wazi. Ngumu wake kwanza kuongezeka kwa timu kwa nyingi. Baada ya kushuka timu ya Njombe na Majimaji, zile timu zote zilizobaki ziko vizuri. Zote, kwa sababu hawakuteruka, wamebaki vizuri. Lakini mimi nataka niseme kweli, mtihani mkubwa uko kwenye hizi timu sita zilizopanda daraja. Tusipoangalia katika hizi timu sita zilizopanda daraja mwaka huu, mbili zitashuka. Yaani pamoja na sisi Coastal Union.
Timu ya usalama ya mkoani Manyara inayotarajia kushiriki ligi daraja la pili Tanzania bara imesajili wachezaji 30, kati yao wanaotoka katika timu za Polisi Tanzania, Biashara United, Njombe Mji, Karume Market na AFC, huku lengo la usajili huo likitajwa kuwa ni kuboresha kikosi cha timu hiyo. Helen Kawiche anaripoti kutoka mkoani Manyara.
Licha ya usajili huo wa wachezaji 30 kumalizika, lakini timu ya usalama inakabiliwa na changamoto ya udhamini wa vifaa vya michezo.
Ishu kubwa ni udhamini. Tulikuwa tuna shida sana na wadhamini. Kama ingekuwa wamejitokeza wadhamini wa kuweza kutudhamini kwenye vifaa au kwenye support ya jezi, nazungumzia mipira, kwa sababu timu zetu huku changa tunajichanga tu wenyewe.
Na tumefanya hivi ili kuiboresha timu yetu kuwepo na upinzani zaidi kwa wale ambao walikuwa wameshacheza ligi, wameshakuwa na uzoefu wa ligi kubwa na hawa ambao tuliopandisha nao. Kwa hiyo timu yetu tuna uhakika itakuwa na basics nzuri.
Matarajio yetu makubwa sana kwenye kikosi hichi tulichonacho, kwanza kwa kuanza tumepanga kwanza tuanze na hawa vijana kuwaangalia kwenye mechi za majaribio ili tujue wana uwezo kiasi gani wa kuweza kusaidia tunapoingia kwenye competition, yani tukiwa kwenye ligi. Kwanza tumeplani kupata mechi nyingi za kutoka.
Baada ya usajili kumalizika, timu ya usalama inatarajia kuanza rasmi mazoezi tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu katika dimba la Kwaraa. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Wakuu wa wilaya zote nchini wametakiwa kutenga maeneo yatakayotengenezwa viwanja vya mchezo wa golf ili kuwapa fursa vijana kufahamu na kucheza mchezo huo ili kukuza sekta ya utalii ambapo wageni wengi kutoka nchi za nje watafika kushindana mchezo huo. Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa na taarifa zaidi.
Akifunga mashindano hayo ya gofu utalii karibu kusini, naibu waziri wa TAMISEMI amesema kuwa mchezo wa gofu unatakiwa kuendelezwa, hivyo viwanja vya gofu visiishie kuwa katika miji mikubwa peke yake.
Naomba sana sana, naomba sana sana mchezo huu wa gofu upewe kipaumbele. Mheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mchezo huu upewe kipaumbele na wananchi, uchezwe katika maeneo mbalimbali.
Awali, rais wa shirikisho la vyama vya gofu nchini amesema kuwa ili kuendeleza mchezo wa gofu nyanda za juu kusini, ameamua kuwafutia madeni yao klabu ya gofu ya Mufindi ili irudi rasmi katika ulimwengu wa michezo.
Kwa sababu nia ni kuendeleza mchezo wa golf Tanzania. Ombi langu kubwa nikirudi next year nikute juniors wanacheza hapa.
Michezo inakuwa na wachezaji kutoka ndani na wachezaji kutoka nje ya nchi. Mchezaji anapokuja akacheza, uwe mpira iwe mchezo huu wa gofu, basi pia atakuwa na nafasi ya kuona pale michezo inapofanyika, lakini hali kadhalika atakuwa na nafasi ya kutembelea vivutio vilivyoko katika eneo hilo.
Washiriki wenyewe wanazungumziaje suala la mchezo wa gofu utalii karibu kusini?
Huu mchezo unaweza ukapromote sana utalii hapa kwetu, hasa Tanzania na hasa huku kusini.
Kwa uwanja huu ulipo huku ni sehemu nzuri tofauti na sehemu nyingi ambazo tunaenda. Kwa mfano kuna viwanja vingine nje ambao tunakwenda, kuna vitu ambavyo nimeviona huko ambavyo huko pia tunakutana navyo. Kwa mfano huko kuna baadhi ya ni nyani, sijui ndo tumbili wapo. Kwa hiyo kwa watu wanaokuja kutembea sehemu kama hizi kuna vivutio vingi.
Gofu utalii karibu kusini ni miongoni mwa mambo mbalimbali yanayoenda sambamba na utalii karibu kusini ambayo hufanyika Septemba kila mwaka mkoani Iringa. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Mimi naitwa Ahmed Abdallah, huu ulikuwa ni Mshike Mshike Viwanjani. Kwa heri.